Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sehemu tuliyokuwa nayo ya kusoma maana ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa bado tumo katika sura At-Talaq. Kabla ya kuingia katika darasa hiyo, kidogo tukutane nyoyo zetu ili tutakapoingia tusiwe kama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwazungumza katika kitabu chake. Nani hao? Ni wale ambao idha tutla alayhi ayatuna walla, tusije tukawa ni katika wale ambao anaposomewa aya zetu hugeuka mustakbiran, akiwa na majivuno makubwa kabisa ya kwamba maneno hayo upande wake hayana maana yoyote yale. Kallam yasma'aha, utadhani kwamba yeye hakuwasikia maneno haya. Kaanna fi udhnaihi waqara, na utafikiri kwamba katika masikio yake kuna kizibo maalum kilichoziba ambacho sauti ya maneno hayo haipiti kabisa ikaingia katika moyo wake. Fabashiruhu bi'adhabin alim, mtu kama huyo mbashirie adhabu ambayo ni kuumiza sana. Na wengine atakuwa ni Muislamu, ili tusije tukaondoka katika hatua hiyo, Kuwasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu walaina tukayapa mgongo maneno hayo, tukaona kwamba si chochote si lolote, tusije tukaingia katika hatua hiyo. Kidogo tuvutane mawazo katika maneno ya Abi Tayyibi At-Tabari rahimahullahu ta'ala. Kwa bwana qad jawaza al-mi'ata, akiwa mtu mzima kabisa, ashavuka miaka 100. Na kwa mtu akiambiwa kwamba huyu ana miaka 100, bali itakuwa ni kioja, na waandishi wa habari watamfuata kumuuliza mambo mbalimbali, mambo ya zamani na kadhalika, kwa sababu amechukua muda mrefu kabisa kabisa kuishi kiasi ambacho sio jambo la kawaida kwa umri wa kibinadamu. Basi bwana jawaza al-mi'ata, amekushavuka miaka 100, wa huwa mumatta'un biaqlihi, lakini bado akili yake ikiwa inafanya kazi. Sio kwamba labda mtu mzima amekaa kitandani pale, anaingia mjui, anaingia hamuoni, macho yako timamu na akili bado iko sawa sawa, anafahamu kabisa kabisa, sio tena akili shakwenda zake, hata akiambiwa hasikii. Huyu bwana alikuwa mumattau biaqlihi, pamoja na kwamba ashavuka miaka 100, lakini akili yake imetulia barabara, iko vizuri. Wa quwwatihi, na hata nguvu zake bado anazo kamili kabisa, ana nguvu madhubuti, anazo nguvu nzuri, sio kwamba zile nguvu za utu uzima ashatoka taabani anaendea kurudi tena. Hapana, anazo nguvu zake nzuri sana. Fawafaba yawman min safinatin, mmoja katika safari zake alidondoka katika chombo chake, kana pia ambacho alikuwa amepanda chombo hicho, ila ardhi, ikadondoka chini ghafla. Wathbatan shadidatan, tena kaporomoka kaanguka chini, kuanguka ambako kwa hakika kunamletea maumivu, ameanguka vibaya sana. Fautiba ala dhalika, ilibidi alaumiwe kwa sababu anaonekana kwamba huyu ni mtu mzima, inakuwaje kupanda chombo cha spidi kama hii? Chombo kama hichi kinahitaji vijana wenye nguvu zao, vijana ambao wana control kabisa, labda mnyama akienda mbio upesi anaweza akaruka. Basi fautiba ala dhalika, akalaumiwa kabisa kabisa katika jambo hilo, kwa nini ukafanya hivyo? Faqala, huyu bwana Abu Tayyibi akasema, hadhihi jawarihu, hivi viungo vyetu sisi ambao tunakuwa navyo, si kidole si mguu, viungo hivi kwa hakika hafidhnaha, tumevihifadhi viungo hivi ala anil maasi, tumevihifadhi viungo vyetu hivi na makosa fisighari, utotoni kwetu tukiwa wadogo. Hatukumchezea Mola wetu kabisa kabisa, tukaingia katika makosa wakati tuko wadogo, tukihisi kwamba Mwenyezi Mungu hatuandikii makosa, hatuandikii madhambi sisi, maana hakika viungo vyetu tangu tuko wadogo tulikuwa hatumchezei kabisa kabisa katika makosa Mola wetu aliyetukuka. Tulihifadhi kabisa kabisa viungo vyetu, hatukuingia kwenye kera tukacheza kera na watu, hatukuingia kwenye karata tukacheza karata na watu, hatukuingia kwenye vilabu vya ulevi, hatukuingia kwenye vilabu vya miziki, hatukuingia kwenye mirungi wala kwenye kitu gani. Viungo hivi sisi hafidhnaha, tulivihifadhi anil maasi, na makosa, kutokumkera Mwenyezi Mungu fisighari, tukiwa tangu tuko wadogo, kwa sababu wanajua kabisa kabisa katika mambo ambayo ataulizwa mtu yaum alqiyama an shababihi, kuhusu ujana wake alivyotumia, fima abnahu, kwa kitu gani hasa aliuchakaza ujana wake katika mambo ya timu za mipira, au aliuchakaza ujana wake katika kufanya utovu wa adabu, kumkera mume wake. Sisi bana hatukuwa hivyo. Viungo hivi kwa sababu ndio rasilimali yake mtu, na vitaulizwa, kila kiungo utaulizwa kuhusiana na ulivyokitumia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi Hafidhnaha anil maasi, tulihifadhi viungo vyetu hivi, hata kama mmeniona kwamba imedondoka chini kwa spidi kubwa sana, lakini kwa hakika ninachoambia viungo hivi, hafidhnaha anil maasi fi sighari, tulivihifadhi viungo vyetu na makosa, hakukuingia katika makosa tangu utotoni. Fahafidhaha Allahu alaina, Mwenyezi Mungu akavihifadhi Mola wetu aliyetukuka juu yetu sisi viungo hivyo akavihifadhi fil kibari, ukubwani kwetu. Msione kwamba amedondoka chini na nikastuka kwa hilo, hapana. Viungo hivyo hakika vinahifadhiwa itakapokuwa mja mwenyewe amehifadhi viungo vyake na makosa. Wao wenzetu walikuwa hivyo. Waaksu hadha, na kinyume ya hivi, anna Junaid raa sheikhan, Al-Junaid alimuona mtu mzima siku moja, mtu mzima hivi. Huyu bwana yasalu nasa, alimuona kwamba anawaomba, anapita pita na jiani humo akiomba watu kama unavyoomba siku ya Ijumaa mjini humo. Ukwenda zako darajani pale ndani ya siku ya Ijumaa, basi kuna kina mama wanawake waliokuwa wanaondokea, wengine watu wazima, wengine kati na kati, wanapita madukani wakiomba, na ishakuwa ni deni hiyo imejulikana kabisa pale anapata shilingi 100 kule mia ngapi. Kwa hakika anasema Al-Junaid raa sheikhan, kwamba yeye alimuona mtu mmoja, mtu mzima kabisa, mzee, yasalu nasa, anapita akiwaomba watu atatuliwe shida, anajaa sana. Na usidhani haya mambo kwamba hayapo, yapo, hakika yapo, bali ukija kule Tanga mjini pale, haya mambo kwa hakika ndio mengi zaidi. Faqala Al-Junaid, akasema inna hadha, hakika mzee huyu kupitapita kwake njiani humu akamwomba watu, mzee huyu dayya Allah, alimpoteza Allah subhanahu wa ta'ala fi sighari, utotoni, hakumjali, hakuona Mola wake kwamba ni thamani upande wake yeye, hakuona kwamba kitabu cha Mola wake ndiyo chombo cha kutatua matatizo yake yote kabisa. Hakumjali kabisa kabisa Mola wake akiwa yuko mdogo. Sasa nguvu tayari zishaisha. Mwenyezi Mungu sasa anamtia leo, anamtandika bakora. Daya Allah, alimpoteza Allah subhanahu fi sigharihi, utotoni kwake, fadayaahu Allah fi kibarihi, na Mwenyezi Mungu alipoingia katika utu uzima huyu bwana, hakika alimwachilia mbali, alimpoteza na yeye akawa anadhirika namna kama hiyo. Basi nafasi ya kukaa katika sehemu kama hizi, kwanza unahifadhi viungo vyako, bali kama tulivyosoma jana ni kwamba unahifadhi ahali na ahali zako, watoto wako mpaka wajukuu. Wema huo Allah subhanahu wa ta'ala atawachia upite kule kule. Tukiwa tunaingia katika sura At-Talaq aya nambari 8, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ka'ayyin min qaryatin, wale ambao wanafanya njama ya kwamba Uislamu huu usiende mbele na mitindo mbalimbali ambayo inawekwa ili wa binadamu waachane na kitabu cha Mola wao, wajue kwamba kuhifadhika kwa miji, kuhifadhika kwa nchi ni kwa sababu ya kupatikana darsa kama hizi, ni kwa sababu ya watoto wadogo kusoma kitabu cha Allah, ni kwa sababu ya Uislamu kulinganiana mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usione mnahifadhiwa ndani ya miji humo, ni kwamba ndani yake mna watu wema. Hiyo ni sababu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asiangamize miji. Nukta hii kwa hakika inaonekana duniani ni dharuba kali sana ambayo inawabughudhi wengi katika viumbe wa Allah Subhanahu wa ta'ala binadamu. Kwa hivyo wanafanya njama kila aina ili mambo haya yaondoke kabisa kabisa, na hasa nchi hii imekusudiwa kabisa kabisa mambo haya ya watu kulinganiana, mambo ya watu kwenda vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataka waja wake waende. Haya mambo hakika nchi hii ilipigiwa alama kubwa mno kwamba mambo haya yaondolewe kwa mitindo mbalimbali, na sasa hivi kuna wimbi ambalo kubwa mno la kuajiriwa watoto wadogo kabisa kabisa kusomeshwa, mle ndani yake wanasomeshwa jinsi ya kuweza kuingiliana mume kwa mume. Mambo haya kila siku zikwenda ndio yanapaliliwa zaidi, na hasa inalengwa kabisa kabisa nchi hii. Hata majuzi kuna binadamu wametoka kabisa kabisa kwao Marekani kuja katika nchi hii, wamefika mpaka kwa kiongozi wetu pale, wamevaa nguo yao ya kihuni na akitaka kuingia Ikulu kabisa kabisa pale waonane na kiongozi wetu wa nchi hii. Lakini alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kabisa kabisa malipo ya kheri na waelekeza katika mambo ya kheri makamanda ambao wanajeshi ambao wanalinda katika sehemu ile ya Ikulu. Kwa hakika hawakuwaruhusu kabisa kabisa kuingia na nguo ambazo wametoka nazo kwao, kwa sababu malengo yao ni kwamba walikuwa wapige picha la kiongozi wa nchi hii, halafu wakifika kwao waonyeshe kwamba rais wa nchi ya Zanzibar amekubali jambo hili la kuingiliana mume kwa mume. Hayakuwa kitu kiko different kabisa, si uhalisia, hakukubali kabisa, lakini wao wakishapata ile picha tu basi mambo yamekwisha. Lakini wanajeshi kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala pale pale aliwapa ilhamu wakawakatalia kabisa kabisa, ingawa palikuwa mabishano makubwa, lakini wakafanikiwa kabisa watu wale kuvua fulana zao zile au nguo zao zile, wakawapa nguo nyingine kabisa, wakawaruhusu kuingia ndani. Kwa hivyo njama za nuru hii kuzima kwa hakika zilianza tangu na tangu alipouawa binadamu kwanza kabisa mpaka sasa hivi bado njama hizi zinakwenda kabisa, kwamba nuru hii isieleweke kwa viumbe wengi katika binadamu, bali iondoke kabisa kabisa, na hasa imepigwa nchi hii. Sasa wakidhani kwamba yakiwepo maovu ndiyo solution ya kwamba wao wataendesha wanavyotaka wao, lakini kumbe mambo sivyo yalivyo. Ili kupatikana hifadhi hii ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutajwa, ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kujulikana, ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhiwa kwenye nyoyo za binadamu. Waman radhiya hayata, na yoyote ambaye ataridhia maisha ya kuishi katika ulimwengu bighairi dini, pasina mfumo maalum alioletewa na Mola wake, faqad jaala alqanaa, amekusha jaalia, amekusudia yeye mwenyewe kabisa kuondolewa duniani. Lahu qarinun, kwake yeye ndiyo rafiki kabisa kabisa, ili kufikiriwa kama ni rafiki wengine. Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu amejiandalia mwenyewe kujiondoa. Tayib, kwa hivyo ili kupatikana hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuhifadhi sisi na majanga mengi kabisa na adhabu nyingi, ni kwa sababu ya utaji huu Al-Qur'an Al-Karim. Wa min qaryatin, na wale wanakosa kuchunga heshima ya jambo hili ambalo Allah aliwaletea, walipokosa kuchunga jambo hili, Allah anatusimulia habari ili tuvute mtazamo kwa maana sisi iwapo tutakwenda na kinyume na mambo haya, Allah wakati wowote anaweza akaleta baraka yake, anaweza akaleta adhabu yake. Wa qariyun min qaryatin, kuna miji mingi mno, miji mingi mno kwa hakika iliyopita, atat an amri rabbiha, hii iliasi amri ya Mola wake, ilikwenda kinyume, ikafanya jeuri. Walihisi kwamba wao ni wataalamu Kabisa ni wasomi wa dunia, wanajua utandawazi, wanajua sayansi na teknolojia. Kwa hivyo wakaona hawana shida kabisa kabisa na maneno ya Mola wao. Faqalu asatiru alawwalina, na wakasema kwamba hizi ni maneno ya watu ambao wapita huko nyuma, ambao hawana utaalamu wa kuweza kuzungumza, wakaiweka mbele ya watu. Basi miji mingi mno kabisa iliyopita nyuma huko, atat an amri rabbiha, iliasi kabisa kabisa na kwenda kinyume na amri ya Mola wake, wa rusulihi, na hata mitume yake. Miji hiyo, watu wa miji hiyo walikwenda kinyume kabisa na maagizo na makumbusho na maonyo na mawaidha waliokuja nayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini Allah alichokifanya kwa viumbe hawa? Anasema fahasabnaha, sisi miji hiyo tukailipa kabisa kabisa, hisaban shadida, hisabu iliyo mbaya. Fahasabnaha, tukailipa miji hiyo bila adhabi fi dunya, kuwapa adhabu hapa duniani. Tulikuonyesha kidogo tu adhabu mbili tatu za hapa duniani, tukafutilia mbali. Hisaban shadida, tena adhabu hiyo hakika ilikuwa ni kali kabisa kabisa. Waadhabnaha, na miji hiyo tukaiadhibu watu wake adhaban nukra, huko akhira tukaiadhibu adhabu kabisa ambayo ni mbaya. Waadhabnaha adhaban nukra. Ukiangalia maneno haya lafdhuma, matamshi ya maneno haya kwa hakika madhi tayari yashapita kabisa kabisa, lakini wa maanahuma, maana halisi ya matamshi haya yanajulisha istiqbal baadaye duniani. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashawapiga adhabu na ashafuta kabisa katika ulimwengu huu, na baadaye huko adhabu nukra inawasubiri, adhabu ya kuumiza, adhabu iliyokuwa mbaya inawasubiri wao. Asidhani mtu akiondoka hapa duniani akiwa ni muhuni ndio mambo kwisha, anasubiriwa kabisa mbele ya Mola wake. Asidhani mtu akiadhibiwa hapa pengine anacheza muziki pale pale, malakul mauti akachukua roho yake, akadhani kwamba adhabu ile ndio imekwisha. Hapana. Au asidhani mtu wamegombana na wenzake akaitia kitanzi akahisi kwamba adhabu ile ndio ishamalizika, bado anasubiriwa mbele ya Mola wake ajapata mkongoto mkubwa zaidi. Fadhaqat wabala amriha, miji hiyo ikaonja ubaya wa jambo lake. Wakana aqibatu amriha, na mwisho kabisa jambo lake miji hiyo khusra, ikawa ni hasara tupu. Hata hawa wanaofanya vitimbi vikubwa vikubwa, alladhina yuriduna itfaa nur Allah, ambao wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu ising'ae katika ardhi, hata hao pia vile vile wanapokiona cha mtume kuni hujuta kwa hakika. Wakana aqibatu amriha khusra, na mwisho wake kabisa miji hiyo jambo lake kwa hakika ilikuwa ni kula hasara tupu. A'adda Allahu lahum adhaban shadida, Allah subhanahu wa ta'ala miji hiyo au watu hao ameandalia adhabu yenye kuumiza. Fattaqullaha, sasa muogopeni kabisa kabisa mwenye kufanya haya ambaye Allahu ya ulil albabi, enyi watu wenye akili zenu, muogopeni kabisa kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina amanu, enyi watu wenye akili mlioamini, muogopeni Allah mola wenu aliye mtukufu. Qala anzala Allah, kwa hakika ameteremsha Allahu ilaikum, kwa nyinyi, dhikra, ukumbusho ambao ni Qur'an al-Karim, rasulan, ukiwa ukumbusho huo unaletwa na mjumbe ambaye anatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatlu alaikum, mjumbe huyo si kwamba muda wazimu au hana kazi au hajui namna ya kuchuma. Hapana, anaacha kazi zake zote kabisa kwa ajili ya kwamba nyinyi mupate faida. Yatlu alaikum ayati llahi, mjumbe huyo anawasomea juu yenu aya za Allah subhanahu wa ta'ala, mubayinatin, aya ambazo zenye kuweka bayana maneno makubwa kabisa kabisa. Liyukhrija alladhina amanu, Awatoe wale ambao wameamini, waamilu salihati, na wakatenda yaliyo mazuri, min adh-dhulumati, awatoe katika visa, ila nuri, apeleke kwenye mwangaza ulio mzuri, kwenye nuru, kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa bana umeachana na maneno ya Mola wako, ni kwamba wewe uko kwenye kiza. Wachilia mbali alioachana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata darasani hapiti. Wachilia mbali huyo, wewe binafsi chukua siku mbili tatu usiipitie Qur'ani al-Karim, chukua siku mbili tatu usipitie vitabu, utajigundua jinsi vile ambavyo ulivyo, utahisi moyoni mweupe kabisa kabisa, mwepesi, kuna jambo. Ukiacha siku mbili tatu tu unajihisi mabadiliko. Je, yule ambaye hata kitabu cha Allah hakipitii kwa mwaka, hana habari nacho, habari aliyokuwa nayo ni timu za mipira, wasanii na mambo mengine. Basi mtume huyu yatlu alaikum ayati llahi, awasomee aya za Allah mubayinatin, zilizokuwa wazi, liyukhrija alladhina amanu, na atakayesomewa aya hizo malengo makubwa kabisa, atolewe katika upotevu alionao, atolewe katika shida aliyonayo, atolewe katika sononeko linalomtesa, linalombughudhi, linalomtaabisha, ila nuri, apelekwe kwenye raha kabisa, kwenye uongofu, kwenye nuru maalum itakayomuongoza katika maisha yake yeye, itakayomuongoza kabisa vipi alee watoto wake, itakayompa dira na masomo maalum vipi amlee mkewe. Ila nuri, mambo yake kwa hakika yanakuwa yanakwenda kwa mwongozo maalum. Waman yu'min billahi, na kwa yoyote ambaye atamwamini Allah, wa ya'mal salihan, na akafanya yaliyo mazuri, yudkhilu jannati, anachokifanya Allah kwa mtu huyu atamuingiza kwenye mabustani kabisa, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani hayo yakiwa chini yake yanapita mito, khalidina fiha abada, wakiishi katika mabustani hayo milele kabisa. Qad ahsana Allahu lahu rizqa, Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia mjumbe wake riziki iliyokuwa nzuri ambayo ni janna. Maana ya hizi Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu mutawaidan, anasema hali ya kuweka na kumwangalia na yule ambaye atakwenda kinyume na maneno anamwahidi. Mutawaidan, hali ya kumtahadharisha mtu ambaye liman khalafa amrahu, kwa yoyote ambaye atakayekwenda kinyume na amri yake yoyote yule, anamtahadharisha. Wakadhaba rusulahu, na akapinga kabisa kabisa mitume yake. Wasalaka ghaira ma sharaahu, na akapita njia ambayo Mwenyezi Mungu hajamwekea kabisa kabisa. Mtu huyu anamtahadharisha, anampa hali hiyo. Liman khalafa amrahu, kwa yote ambaye amekwenda kinyume kabisa na amri yake. Wakadhaba rusulahu, na akaipinga kabisa kabisa mitume yake. Wasalaka, na akapita njia ghaira ma sharaahu, akapita njia isiyokuwa Mwenyezi Mungu njia hiyo ameiwekea sheria, ameiwekea utaratibu, ameiwekea dalili zake za kuweza kufuata. Wa mukhbiran, na katika aya hii Mwenyezi Mungu anasimulia amma halla, kwa yale ambayo yanatokea bil umami sabiqa, katika mataifa ya binadamu yaliyotangulia huko nyuma. Kwa yoyote atakayekuja baadaye anampa habari na kumtahadharisha kabla ya kufikwa na jambo hilo. Anasema mukhbiran, na Mwenyezi Mungu kabisa kabisa anakusimulia wewe amma halla bil umami sabiqa, kutokana na yale ambayo yanatokea katika mataifa ya binadamu waliotangulia huko nyuma. Nini kilichowafika?
Bisababi dhalika, kwa sababu ya kwenda kinyume kabisa kabisa na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala, akasema Mola wetu aliyetukuka, wa ka'ayyin min qaryatin 'atat 'an amri rabbiha wa rusulihi, ay tamarradat, miji hii kwa hakika ilipoletewa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutuma mitume maalum binadamu wakawalinganie watu katika kitabu hicho, tamarradat, kwa hakika ilifanya jeuri, wataghat, na miji hiyo kwa hakika ikaona mambo hayo si chochote si lolote kwao, ikatupa mpaka kabisa. Isitoshe, wastakbarat, na miji hiyo watu wake wakajivuna kabisa kabisa, an ittibai amri llahi, kutokufuata amri ya Mwenyezi Mungu, wa mutabaati rusulihi, na kutokuwafuata mitume wao. Wakasema in hadha illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba, hakuwa mtu huyu isipokuwa ni kiumbe ambaye amezusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Basi kwa hakika wastakbarat, wakajivuna kabisa kabisa kutokana na vyeo walivyokuwa navyo na mali walizokuwa nazo, wakiangalia viwanda kabisa vimejaa, wakiangalia petroli bado wanayo, wakiangalia pembezoni kuna mali nyingine. Kwa hivyo istakbara, wakajivuna kabisa an ittibai amri llahi, kutokufuata amri ya Mwenyezi Mungu, wa mutabaati rusulihi, na kutokufuata kabisa kabisa mtume wake. Fahasabnaha, walipofanya hivyo hakika tuliilipa miji hiyo hisaban shadida, tukailipa adhabu iliyo mbaya. Waadhabnaha adhaban nukra, baadaye tunaisubiri kabisa kabisa miji hiyo au watu wa miji hiyo, baadaye tunawasubiri kuadhibu adhabu ambayo mbaya sana. Fadhi'a, adhabu ambayo itakuja kumfedhehesha mtu. Fayaqulu, mtu huyo ifika wakati aseme ya laitani kuntu turaba, ya laiti natamani leo ningelikuwa mchanga kabisa kabisa, tudasu bil aqdam, mchanga ambao unakanyagwa na miguu kabisa kabisa. Anajiangalia mfukoni kabisa, hana kitu. Anajiangalia mkono zake, anasema halaka anni sultania, hata baba zangu leo hazifanyi kazi kabisa kabisa. Akitupilia upande wa mali yake, anasema ma aghna anni maliya, hata mali yangu leo hii haisaidii lolote kabisa kabisa. Basi kwa hakika adhabu fa mufdhi'an, adhabu ambayo inafedhehesha. Mwenyezi Mungu atasubiri mahala huko mbele wanapokwenda. Asidhani kabisa kabisa mtu haya mambo anayofanya au yanayofanya duniani yanapita bure. Fadhaqat wabala amriha, vikaonja kabisa kabisa vijiji vivyo au miji hiyo au vitongoji hivyo ubaya kabisa kabisa wa jambo lake, ubaya wa adhabu wakaiona siku hiyo. Bali hata leo hii kuna baadhi ya vijiji ulingano wa Allah subhanahu wa ta'ala ni marufuku kabisa kabisa katika vijiji hivyo, hawezi kuingia kabisa kabisa na ulingano wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya vijiji hivyo, viko kabisa kabisa. Hawataki kabisa kabisa kuzungumziwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ya tauhidi kabisa, wanakataa kabisa kabisa. Wanasali, wanaingia msikitini wanasali, lakini mtu anavyoenzi kafunga kabisa, ana msimu anaabudu huku anasali anamwabudia Mola wake, bali ukiingia Maka kuna ibada maalum ulifanya kabisa. Basi kwa ulingano kabisa tauhidi ya Mwenyezi Mungu katika baadhi ya vijiji hauingii kabisa kabisa, na kwa yule ambaye atakuwa naye ende akalinganie, atakiwa cha mtema kuni atapigwa vita, na wakati mwingine anapigwa vita na hata wale ambao wanahisi kwamba wao ni wasomi. Basi fadhaqat wabala amriha, vikaonja vijiji hivyo ubaya wa jambo lake, adhabu maana yake, wanadimu, na wakajuta kabisa kabisa baada ya kushiona adhabu, haithu la yanfau nadamu, kiasi ambacho majuto sasa hata ujute haikusaidii kitu. Ukiwa muovu ushakuwa malakul mauti, hata ujute inakuwa haikusaidii kitu kabisa kabisa.
Wa kana aqibatu amriha khusra a'adda Allahu lahum adhaban shadida, ay fi ad-dari al-akhirah. Kipande hichi a'adda Allahu lahum adhaban shadida, kipande hichi manake fi dari al-akhirah, wakifika mbele ya Mola wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia special adhabu kwa wao iliyo mbaya. Yaani wewe umeondoka katika ulimwengu huu, umeondoka kwa adhabu, na ukienda mbele ya Mola wako bado kuna adhabu kali zaidi ulioandaliwa. Manufaa ya kuletwa katika ulimwengu huu ni yepi? Manufaa ya wazazi wako kukuzaa wewe ni yepi? Wao walitegemea wapate mtoto aliye mzuri, mtoto aliye mwema ambaye atapata angalau kuombea dua. Unakuja kuondoka duniani, unaondolewa kwa adhabu. Ukifika mbele, kwa hakika huna nafasi ya kuweza kuombea wazazi wako, bali unaingia katika adhabu vile vile. Fi dari al-akhirah, adhabu hiyo itakuwa imeandaliwa kwao nyumba ya akhira huko, ma ajjala lahum fi dunya, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ameharamishia adhabu duniani, lakini bado iko nyingine. Thumma baada ma qassa min khabari haulai, ikisha baada ya Mwenyezi Mungu kusimulia habari za watu hawa alizozifanya kwa vitongoji vingi alivyoviondoa duniani na watu wake pia. Baada ya kusimulia habari hizi, faqala fattaqu llaha ya ulil albabi, akasema muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watu wenye akili, ay al-afhamu almustaqima, enyi watu wenye ufahamu ulionyooka sawasawa. La takunu mithlahum, msiwe mfano wao. Fayusibakum, ikaja kikawafika nyinyi, ma asabahum, kile ambacho kimefika wao. Ya ulil albabi, enyi watu ambao wenye akili zao. Alladhina amanu, ambao muamini, ay sadaqu billahi, mliposimuliwa habari za Mola wenu pale pale mkakubali, hamkuuliza itakuwa nini, tutapata nini? Hapana, qultum, mlimjibu kabisa kwa biqulubikum, mlimjibu kabisa mioyo yenu, kwa mioyo zenu Allah subhanahu wa ta'ala. Mlimjibu nini? Sami'na, tumekusikia Mola wenu, wa ata'na, na pia vile vile tumekubali kabisa kabisa kutekeleza amri zako Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaqu billahi wa rasulihi, mlamkubali Allah na mitume wake. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hajawaachia Mwenyezi Mungu bure, akawateremshia ukumbusho maalum ambao utakukumbusheni kila wakati habari za watu wema, habari za watu waliotangulia, habari za watu waliofanya jeuri wakafanya nini hapa duniani, habari za kina Qaum Adi, kina Qarun walifanya nini. Anzalna alaykum, anzala Allahu ilaykum dhikra, amekuteremshia Mwenyezi Mungu ukumbusho maalum kwamba hii kila wakati shetani akikuchukua upesi ukimbilie kwenye ukumbusho huo, ukaangalie kurasa sahifa zinasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje mle. Hajakuachia Mwenyezi Mungu bure kwamba ukae tu, amekuwekea kitu maalum, ukipata dharura njiani upesi ukimbilie huko kwenye ukumbusho huo. Ukumbusho wenyewe Al-Qur'an Al-Karim, ambayo ni Qur'an Al-Karim, kama kaulihi ta'ala, kama tamko lake Mwenyezi Mungu pale aliposema, inna nahnu, hakika yetu sisi, nazzalna dhikra, ndio ambao tumeteremsha ukumbusho huo, wa inna lahu, na kwa hakika sisi hata makafiri wafanye jema namna gani, hakika yetu sisi lahu, kuhusu ukumbusho huo Qur'an Al-Karim, lahafidhuna, ndio ambao tutahifadhi Qur'an Al-Karim. Ameyasema hayo katika sura Al-Hijr aya nambari 9. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, rasulan yatlu alaykum ayatihi, ayati llahi mubayyinati, huyo ni mjumbe maalum ambaye atawasomea nyinyi aya za Allah subhanahu, ay fi hali kauniha, aya hizo namna yake hasa zilivyo, bayinata adhikri, ukumbusho wale.
Rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinatin, maanake ni kwamba bianna rasula, ukiangalia katika tamko la Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dhikra, qad anzala Allahu ilaykum dhikra, halafu na neno rasula, hapa pana mambo kidogo ya kinahau, hii zote ukiangalia ni nasbu na kwamba hii ni badal, badala ya dhikra ni ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Lianna rasula, kwa sababu mjumbe huwa alladhi balagha dhikra, ndiye ambaye anafikisha ukumbusho huu ambao ni Qur'an al-Karim. Rasulan, huyu ni mjumbe maalum ambaye yatlu alaykum ayati llahi mubayyinatin, anawasomea nyinyi aya za Allahu ambazo ziko wazi, fi hali kauniha, hali ya namna ya hizo, bayinatan, zikiwa ziko wazi kabisa, wadihatan jaliyatan, ziko wazi kabisa, alafu aya zenyewe ni tukufu kabisa kiasi ambacho binafsi yake mtu akizisoma kwa muda ule anakuwa anabadilika kabisa kabisa. Liyukhrija alladhina amanu, malengo makubwa kabisa ili kuwatoa wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakayatenda yaliyo mazuri, min adh-dhulumati, kutoka katika upotevu waliokuwa nao, kutoka katika viza walivyokuwa navyo, ila nuri. Aya hizo na mtume huyo awapeleke kwenye makusudio maalum, kwenye nuru maalum. Kaqaulihi taala, kama tamko lake Allah aliposema, kitabun, hiya Qur'an al-Karim ni kitabu maalum, anzalnahu, tulichokiteremsha kwako wewe, anzalnahu ilaika, kitabu hicho kwa hakika tumekiteremsha kwako, litukhrija nnasa min adh-dhulumati, ili uwatoe watu katika viza walivyokuwa navyo. Muislamu, kama hujapitia kitabu cha Mola wako ukapata kukijua, maana yake makusudio ni kwamba wewe unaishi katika giza kikubwa mno kuliko kufungiwa ndani ya kaburi ukiwa uko hai. Kiza chenyewe kilivyokuwa kikubwa ni kuliko mtu kufungiwa kwenye chumba ambacho hakina dirisha, hamna taa. Kiza ulichokuwa nacho ikiwa utaachana na utaji huo. Litukhrija nnasa, ili uwatoe kabisa kabisa watu, min adh-dhulumati ila an-nuri, kuwatoa katika giza kuwapeleka kwenye nuru. Hiyo sura Ibrahim aya nambari 1. Wa qala ta'ala, na Allah akasema, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah yeye ni kipenzi na walii na mtetezi wa wale ambao wameamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumat, Allah mwenyewe kabisa kabisa anawatoa kabisa vipenzi vyake katika giza, ila nuri, anapeleka katika nuru, kama alivyozungumza hayo katika sura Al-Baqara nambari aya 257. Ay min dhulumati al-kufri, Mwenyezi Mungu anawatoa viumbe wake katika viza vya ukafiri, waljahli, na hata ujinga pia vile vile, ila nuri al-imani wal ilmi, anapeleka kwenye nuru ya imani na nuru ya utaalamu vile vile, anapeleka kwenye nuru ya ilmu. Waqad samma Allahu ta'ala alwahya, Mwenyezi Mungu ameuita wahyi huu alladhi anzalahu, ambao ameuteremsha, ameuita nuran, kuwa ni nuru, lima yuhsalu bihi min alhuda, kwa sababu yale ambayo yanapatikana kwenye hichi alichokiteremsha katika uongofu. Kama samahu ruhan, kama alivyokiita hichi ambacho amekiteremsha kuwa ni roho. Lima, kwa nini akakiita kwamba ni roho? Kwa sababu lima yuhsal bihi min hayati qulubi, kwa yale ambayo yanapatikana katika uhai wa nyoyo za binadamu wanapokuwa nacho kitu hicho.
Hii hakika ni neema kubwa kabisa ambayo ametuletea sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Qul law kana ma'ahu aliha, kwa namna hiyo sema Muhammad, lau ingelikuwa wako zaidi yake anao wenzake Allah subhanahu wa ta'ala, kama yakuluna, kama watu wanaosema makafiri na wengineo, na hata Waislamu wasiotambua kabisa kabisa Uislamu, wasiotaka kujua, washirikina, ingelikuwa labda Mwenyezi Mungu anao wenzake kama yakuluna, kama wanaosema vile, basi idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila, na wao pia vile vile wangalitafuta njia ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakaonane naye kwenye ardhi huko. Lakini subhanahu wa ta'ala, utakasifu ni wake Allah waliotukuka na aliokuwa juu, amma yaquluna, kutokana na yale ambayo wanasema kwamba yani Muislamu anaweka itikadi kwamba kwa Allah kumtegemea Allah kwa peke yake ni kwamba mambo hayatoshi, lazima kuna wengine pembeni, lazima kuna hirizi, lazima kuna kitu kadhaa cha kuweza wewe kutegemea. Yani mtu anakwambia Yasini peke yake ukisoma haitoshi kabisa, na ndiyo lazima maneno yanatoka kabisa kabisa katika vinywa vya Uislamu ambao wanasujudu, wanamsujudia Mola wao. Basi subhanahu, utakasifu ni wake Allahu wa ta'ala, na ujuu na ukubwa ni wake yeye, amma yaquluna, kutokana na yale ambayo yote wanayosema, uluwan kabira, tena yeye amekuwa juu, tena ujuu ambao ulikuwa mkubwa sana, katukuka na hayo yote ambayo wanasema wao.
Kadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na pia vile vile tumehuisha kwako wewe ruh maalum ambao ni Qur'an al-Karim katika amri yetu. Ma kunta tadri mal kitabu, Muhammad binafsi yako ulikuwa hujui kabisa kabisa kitabu ndio kitu gani, wala al-iman, wala Muhammadi na wafuasi wako ulikuwa hujui kabisa kabisa imani ndio nini. Walakin ja'alnahu nura, lakini sisi tumeifanya imani hiyo na kitabu hicho tumeifanya kuwa ni nuru. Nahdi bihi man nashau, tunamuongoza kwa kitu hicho, kwa nuru hiyo, yule ambaye tumtakaye, min ibadina, katika waja wetu. Ukiona kwamba umeingia katika pahala unasikiliza maneno ya Mola wako, ni kwamba nahdi bihi man nashau min ibadina, unaingia katika grupu hili, tunamuongoza katika kitu hicho yule tumtakaye. Si kwamba kila mmoja anaingia, si kwamba kila mmoja anahudhuria darsa, si kwamba kila mmoja anakubali kukaa kitako akasikiliza maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala mpaka Mola wako akutaka wewe. Ndio maana Mtume Allahu subhanahu wa ta'ala akasema, man yuridillahu bihi khairan, yoyote yule ambaye Allah anamtakia khairi, yufaqihu fi dini, anampa ilham, anampa mawazo ya kutambua dini yake, kuifuatilia. Basi kitu hichi kwa hakika usizani kwamba kila mmoja anatamani tu apate tu, hapana. Nahdi bihi, tunamuongoa kwa kitu hicho, nuru hiyo, man nashau min ibadina, yule tumpendaye katika waja wetu, mpaka Mwenyezi Mungu akupende ndo akupe kitu hicho. Wa innaka, na la kulifanya wewe Muhammad, kwa hakika la tahdi ila siratin mustaqim, ni kwamba utawaelekeza tu watu katika njia iliyonyooka, lakini nahdi bihi man nashau, tunamkubali sisi ndo tunamwongoa. Ama wewe kwa hakika tahdi bi ila siratin mustaqim, utawaelekeza tu watu katika kwamba njia iliyonyooka ndo hii. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilu jannati tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada qad ahsana Allahu lahu rizqa. Bimaana kwamba yeye aghnahu, amemtosheleza kabisa kabisa, an i'adatihi, kuto kurejea rejea tena kwenda katika sehemu nyingine. Allahu alladhi, huyu ambaye alotusimulia habari za miji mingi alizozifanya huko nyuma, na akawatahadharisha kabisa kabisa watu waliokuwa na ufahamu ulionyoka sawa sawa, ni Allahu ambaye khalaqa sab'a samawatin, hukai kwenye jiti ambalo nilikwambia maneno haya ni kwamba unakaa mbele ya mfalme ambaye aloumba mbingu na ardhi, anakueleza maneno yake hayo, anakwambia Allahu alladhi, Allah ambaye khalaqa sab'a samawatin, mwenye kukueleza habari hizi ni yule ambaye aliumba mbingu saba, wa min al-ardi mithlahunna, na ardhi mfano hizo mbingu saba, maana yake ameumba ardhi saba vile vile. Yatanazzalu al-amru bainahunna, linateremka jambo lake katika mbingu saba hizo na ardhi saba hizo, lazima jambo lake lipite katika maeneo hayo yote. Litaalamu, malengo makubwa ni kwamba mpate kujua anna Allaha, ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir. Anakueleza haya usije ukajihisi kwamba uko kwenye shida, unagaragara na unamuomba Mola wako. Hapana, anakuvuta mtazamo, analeta mtazamo, anakuvuta kabisa kabisa. Litaalamu, ili mpate kujua anna Allah ala kulli shay'in qadir, ya kwamba kumbe Allah jua kila kitu ni muweza. Wa anna Allah, na kwamba yeye Allahu subhanahu wa ta'ala qad ahata bikulli shay'in ilma, kila kitu amekizunguka kiutaalamu, anakijua. Yaqulu ta'ala mukhbiran an qudratihi at-tamma, katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema kusimulia kabisa ukubwa wake uliotumia, wa sultanihi al-azim, na utawala wake ulio mkubwa sana. Liyakuna dhalika, ili liwe jambo hilo ba'ithan, linakupelekea wewe ala ta'dhimi, juu ya kutukuza zaidi ma sharaa min ad-dini alqawim, kile ambacho amekiweka na kukiamrisha katika dini iliyokwenda sawa sawa, iliyonyoka sawa sawa. Amekutajia Mwenyezi Mungu haya liyakuna dhalika, ili ukisoma Qur'an al-Karim isiyo nasoma tu, hapana, liwe lengo kubwa katika hayo, ba'ithan, linakupelekea wewe ala ta'dhimi, juu ya kutukuza zaidi ma shar'a min ad-din al-qawim, yale ambayo amewekea sheria katika dini iliyokuwa tukufu. Kipi ambacho utatukuza zaidi? Utatukuza biology, chemistry, civics, au utatukuza kitabu cha Mola wako zaidi? Utatukuza English language zaidi au utatukuza maneno ya mtume wako? Liyakuna dhalika, anakutajia Mwenyezi Mungu haya ili yawe mambo haya ba'ithan, yenye kupelekea wewe ila ta'dhimi ma shara kabisa kuadhibu viumbe wake. Kana ali haliman ghafura. Awalam yarau, kwani watu hawatupi mtazamo ila ma khalaqa Allahu, kutupa mtazamo katika vile vitu ambavyo Allahu ameumba, min shay'in, katika vitu vyote kabisa, yatafayyu dhilaluhu anil yamini washamaili, kina mili, kina bezi, kinaelemea kivuli cha vitu hivyo, anil yamini, kuliani kwake mtu, washamaili, na hata kusotoni, huangalii basi angalahu katika vitu ambavyo ameumba Mwenyezi Mungu, vivuli vyake kinabezi kulia, mara kinakwenda kusoto. Washamaili sujadan, hivi usidhani kwamba vinakwenda tu bure, hapana, vina sujudu. Kumsujudia nani? Sio jiti hivyo, lillahi, vinamsujudia Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa hum dakhiruna, na wenyewe wakiwa ni wanyonge kabisa kabisa, kama tulivyopita katika darasa iliyopita nyuma huko wiki iliyopita. Yani kivuli cha mtu ambaye aliokuwa mu'min kina sujudu, na yeye mwenyewe amekubali kabisa kumporomokea Mola wake, lakini kivuli cha kafiri nacho pia kinakubali kusujudu, ingawa mwenyewe hapendi jambo hilo. Basi usidhani kwamba kivuli chako Mwenyezi Mungu kaumba hivi vitu bure tu. Hapana, hivi vitu Mwenyezi Mungu ameumba ni kwamba linulafita nadhara fiha, tuvute mtazamo. Kivuli chako kiangalie, mara kinakuwa kirefu, mara kifupi, mara kinakaa kulia, mara kusoto, mara nyuma, mara mbele. Haya mambo kwa hakika Mwenyezi Mungu ameyaweka tupate mazingatio makubwa mno. Wa idha quria alquranu, lakini mambo yalivyo hawa wasiovuta mtazamo inaposoma Qur'an al-Karim, ja'alna bainaka, tunaweka baina yako Muhammadi, wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na kati ya wale ambao hawaamini kabisa kabisa mambo ya kufufuliwa huko mbele tunakokwenda mbele ya Mola wetu, hijaban mastura, tunaweka kizuizi maalum ambalo pazia hawawezi kabisa kabisa kutambua maneno hayo hata wasome.
Yahjibu uqulahum, kwa sababu maneno hayo kizuizi hicho kinaziba kabisa kabisa akili zao, an fahmi alqurani, kuto kuielewa kabisa kabisa Qurani. Iqaban lahum, hiyo inakuwa ni adhabu kabisa kabisa kwao, ala kufrihim wa inkarihim, kutokana na ukafiri wao na kupinga kwao. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anawanyang'anya ufahamu kabisa, na amesema vile vile katika sura Al-A'rafi akasema, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi, na hata wale ambao wenye kujivuna wenye kufanya viburi, Mwenyezi Mungu anasema nitaondoa kabisa kabisa jambo la kueleweka aya zangu zisijulikane kwa watu ambao yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, wanafanya jeuri katika ardhi hii pasina haki yao kufanya hivyo. We ni nani? Wa in yarau sabila alrusuli la yattakhidhuhu sabila, hata waonyeshwe au kuona wenyewe njia uongofu kwamba ndo hii, hawatoichukulia kwamba ndiyo hiyo, hawatoichukulia kwamba hichi ndiyo kitu cha thamani. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, na wakiona kwamba njia upotevu ndo watakao kisi kwamba hii ndiyo. Angalia watu walivyochukuliwa na dharuba hii ya timu za mipira, wamehisi kwamba hichi ndiyo kitu chenye thamani sana kwao, na kile kitabu cha Mola wao wameona kwamba chochote si lolote kwao. Insha Allah tufikie hapa, tutakuja kuendelea darsa ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.